Yaani moja kati ya watu ambao mimi nawakubali kutoka moyoni basi ni huyu mwamba Mbarikiwa Mwakipesile. Yaani huyu akiamua kukuijia na kukufundisha nini maana ya maandiko, basi utabakia kinywa wazi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ananyoka. So bana hapa alikuwa anazungumzia kuhusu swala la Askofu Maboya ambaye alizungumza maneno ambayo ni kama vile ni ubaguzi fulani hivi, yani ni vitu ambavyo kama vile havikuwa sawa kabisa. Kwa hiyo bana Mbarikiwa akaamua kulibeba hilo swala na kuweza kumkosoa vibaya sana pasta huyo Maboya, kwa sababu aliona ni kama vile ana watenga baadhi ya watu. So bana, hiyo video ilikwenda viral kweli kweli. Ilikuwa ni siku ambayo watumishi walikuwa wanakutana kwa ajili ya kuweza kuliombea taifa. Unajua kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa hiyo bana mambo yalikuwa ni mengi. So bana Mbarikiwa aliweza kumkosoa vikali. Sasa katika ile post ya Mbarikiwa kuna huyu Bashando. Wengi tunamjua kwamba Bashando ni mmoja kati ya watu ambao wanapatikana katika baraza lile la mitume na manabii, na alikuwa na cheo kikubwa tu pale, lakini cha ajabu ni kwamba maneno alokuja kuya comment hapa ndo yamenifanya nije na tuweze kulidiscuss hili. So bana, baada ya Mbarikiwa kuposti hiyo video, Bashando alikuja kucomment akasema, wewe mpumbavu, unayemkosoa ni mtu aliyekuzidi kila kitu, amekuzidi umri, amekuzidi uzoefu katika huduma, amekuzidi pesa na akili pia. Huyu ni mtu ambaye anapaswa kujifunza zaidi kwake, sio kumkosoa. Wewe unapaswa kurudi jela ili utoke na mimba mgongoni. So bana, kote kulikuwa papo na ukakasi, lakini ukakasi zaidi ni kwenye hilo swala la kwamba arudi jela ili atoke na mimba mgongoni. Yaani ni jambo ambalo Mbarikiwa kama vile hakulifurahia hata kidogo, na alilizungumzia sana sana kwenye hiyo video ambayo alikuwa anazungumzia kuhusu huyu Bashando kwenda kumtukana kama hivyo. Sasa nikapitia kwenye hizo comment nikakutana na mtu mmoja ambaye yeye alisema kwamba mtumishi, utanisamehe kama nakosea, naomba punguza kuzungumza. Kinachotokea ni kama unashindana na kujibizana. Unapolipinga lisilo kweli na kuona unashambuliwa, sio jukumu lako kujitetea na kujibu kila kitu. Ikiwa kile umekisema kinatoka kwa Mungu, acha Mungu ajitetee mwenyewe, wewe nyamaza kimya. Ongea mara moja basi inatosha, na waache wajibizane wao. Mara nyingi unapojibu ni unataka kuwaamsha na kuwashambulia zaidi. Wewe simama na kusudi la Mungu, kwani ikiwa unatembea na kusudi la Mungu, kupingwa ni lazima, na pia sio kila anayekupinga umjibu. Binafsi sifurahii kuona watumishi wakigombana tena mtandaoni, ni kama mnampatia nafasi adui aharibu zaidi kanisa. Kuna huyu mwingine akasema, kunyamaza kimya ni jibu pia. Watu waliokuwa wameteuliwa na Mungu walitemewa hata makohozi ya usoni na mdomoni. Kwanza unapoteza pumzi yako nzuri ikwaluze. Yani kwa nini Mungu, kwa nini Yesu? Yeye hakukimbia watesi wake. Okay, Mungu ana huruma zaidi. Huyu mwingine akasema nakupenda mtumishi. Huyu mwingine akasema mchungaji Mbarikiwa, mimi nakutia moyo, endelea na moto huo huo. Mashimo walioyachimba watatumbukia wao wenyewe. Mungu unayemwabudu Mbarikiwa ndio Mungu wa kweli, sio hawa manabii feki. Na huyu mwingine akasema Mbarikiwa, nadhani wewe ndiye uliyebaki katika mahubiri ya kufundisha watu wafanye kazi kwa bidii na kuwapeleka watu mbinguni. Hawa wengine ni kuvimbisha matumbo yao na kuwakatisha watu tamaa. Mbarikiwa, pambana, usikate tamaa na usishindane na wapumbavu. Huyu mwingine akasema neema ya kukemea ina wachache, wengi wanatetea matumbo yao. Mtumishi, usiache kusema, wewe ni sauti ya mtu aliye nyikani. Mbarikiwa ni taa ya Mungu duniani, sauti yake itasikika, ikisikika tu ni uponaji tosha. Sasa hao ni watu ambao walikuja kumtia moyo Mbarikiwa baada ya kukutana na comment kama hiyo ya Bashando. So tunajua kwamba Bashando ni mmoja kati ya waumini pia wa yule nabii kutoka kule Arusha, tunasema Joe Devi, ambaye alipewa naye Bashando gari. Sasa ni kama vile wana bifu ambalo ni la muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo maneno kama yale watumishi wa Mungu so poa.
Chukulie poa kabisa mtu kama Bashando kuzungumza maneno kama hayo. Kuna kitu ambako kiko nyuma au unaona gani vipi? Basi drop comment hapo chini utuambie wewe hapo chini unaonaje, Bashando katumwa ama tu ni upendo wake kwa Dastan Maboya, kwa sababu hata Maboya naye anatokea hapo kwa Nabii Mkuu Jodevi na ishawahi kwenda ni mtu wake wa karibu. Yaani hiyo cheni yote inakusanya Nabii Mkuu, Bashando na Maboya. Hao wote ni watu ambao kuna namna moja ama nyingine wapo karibu zaidi. So bana, drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.